Wetu. Nimemeshiwa watu watatu na ninaona watu watatu sasa ndio imekuwa ile kama mfarakaniko fulani hivi, hata nondo hatupigi tangu asubuhi, imekuwa watu hawa hawa. Wa kwanza nimeshaambiwa huyu Hasla nani nani huyu umesema umenitumia Tanzania huyo, ili kutoa huu hizi distraction hata asipande sasa hivi mpaka tufikie lengo letu tarehe ishirini na ngapi, 25, 26. Na huyu mmeniambia Tanzania, tukubaliane basi wote hapa, asipande live yoyote.
Hata huyu hata huyu Tanzania
Ah, ngoja.
Kwa sababu mimi sitaki distraction.
hafai, nimemwona na rekodi mara mbili mara mbili.
Hapana, hapana. Subiri, subiri.
Subirini, subirini, kwa sababu unaona hawa watu sasa no, kwa sababu watu tunatoka kwenye leri tangu asubuhi ni hawa hawa.
Her Majesty, Her Majesty nakuomba. Her Majesty nakuomba. Her Majesty naomba nisikilize.
Sikiliza, alafu huyu watatu nani anaongea?
Nakuomba kidogo. Tony, naomba nisikilize kidogo mamangu. Dakika moja tu. Her Majesty, samani mamangu. Jamani, hebu tusikilizane. Kuna kitu ambacho hawa ma UVCCM washafanikiwa katika kutufarakanisha, na wamefanya hivyo makusudi kwa sababu lengo lao watufanye sisi tusielewane, tusiaminiane, alafu tupotee. Jamani, hebu naomba kitu kimoja. Huyu Tanzania mi namjua ni bonge la mwamba na ana sauti ya mamlaka, ila kuna watu yani wanapambana usiku na mchana, wanakaa hadi wana draft kwamba tutafanyaje hao wajinga yani wapoteane. Sasa naomba Her Majesty, nakuomba wewe ndo host, unaweza ukatushusha wote hapa, ila mi nakuomba kwa heshima yako, kuna watu inatakiwa tuaminiane, na huyu Tanzania ni bonge la mwamba. Naomba niwe mkweli jamani, Tanzania ni bonge la mwamba. Cha msingi
Jamani, hizi sisi hizi harakati tumezianza kitambo, alikuwa hayupo, alikuwa wapi bana?
Sikiliza,
Mshushe na yeye bana, ndio wale wale bana anatusumbua bana.
unajua, sikiliza kitu kimoja.
Okay, sawa sawa. Kama nataka kunishusha Her Majesty nishushe.
Tanzania yupi unamzungumzia?
No, mi sishushi mtu kwa sababu ya mhemko.
Tony, Tanzania yupi unamzungumzia? Tony unamzungumzia Tanzania yupi?
Tanzania wewe, mimi ndo nakuamini, mimi nakujua wewe.
Naomba basi tuende kwenye conclusion. Naomba tuendeni kwenye
Huyu kuna Tanzania
Basi jambo
conclusion.
mwingine, sio huyu, sio huyu anayemsemea sisi, sio huyu.
kuna Tanzania mwingine analeta shida hapa.
Mimi namwamini huyu Tanzania huyu.
Na
Ai.
ngoja kwanza ndu,
Sio huyu sisi tunayemsemea, kuna mwingine tunayemsemea na rekodi watu.
Kuna Tanzania Gen Z News anaitwa jamani.
yaani nyie watesi wetu wanafurahi hapa tunavyotarafikiana. Mimi ningesema tu kitu kimoja, kwa sababu nimegundua hawa watu watatu wanatajwa sana. Mimi mtu wa haki, mimi mtu wa kubalance, lakini at the same time nataka lengo letu, goals zetu za tarehe 24, 25 watu tu focus. Kama hawa watu watatu imekuwa sasa ndo tafaruku hapa, atuendelee moja kwa moja, maanake nimetajiwa huyu nani Hasla Visa, huyu Tanzania Gen Z na Duda.
Yes.
Naona hawa wanapigwa vita sana. Mimi siwezi kusema wabaya au wazuri, lakini nataka ni wa eliminate kwa sasa. Kama tukiwa eliminate hao, tutafocus kwenye goals zetu za maandamano, tutahamasishana tukiendelea kwenye system kama tulivyofanya before 29, more 29, it's okay.
Sawa, ila sio huyu.
Wasipande, tunakubaliana, wasipande lives.
Sawa, ila hii Tanzania Mura.
Tusitoke kwenye reli kwa sababu ni wahanga ni wengi kuliko watu watatu hawa.
Ai,
Sasa kama watu watatu hawa, isiwe sisi waturudishe nyuma kwenye focus zetu, tusitoke kwenye reli.
nakubali.
Umeona eh?
Nakubali, mama. Nakubali. Ila je, nilifikiri Tanzania huyu ambaye yuko hapa.
No, oh, no, sio huyu, sio Tanzania huyu, sio nani ile.
Haya, okay. Naomba nizime mic.
Yeah. Okay, labda Tanzania wako wengi siku hizi.
Sio mimi kaka, usije ukanihukumu bure. Kuna matisi watatu wameandaliwa na tume aliyoiunda Samia. Alafu unajua nyinyi wabongo ni wagumu kuelewa. Mtu akitekwa hapa juu, mmoja wetu hapa ndo mtaelewa. We mtu anamtajia mtu email yake live, tuko TikTok, anamtajia email mpaka yule anashangaa, mwenye email anashangaa umeipataje?
Jamani,
Alafu mnachukulia vitu haya, wanaunda grupu alafu wao ndo maadmini, mara wanaunganisha sisi, wanatuunganisha sijui na grupu lipi sauti zetu, wanazungumzia silaha za moto. Hivi viashiria vyote hivyo nyinyi hamuvioni mura? Aise, hata nyinyi ni wazito sana, aise, ni wazito sana.
imeeleweka. Hii imeeleweka. Hii imeeleweka.
Mimi jana nimeenda live moja nimekuta kaunganisha huku live ya hapa na live nyingine kaunganisha. Nikapanda first nikamwambia Auntie G, huyu kuna mtu anarekodi hapo, wakashindwa kunisikiliza. Anambia mwacheni tu arekodi, ujumbe ufike. Ufike vipi huyu anatuharibia?
Naona kuna comment na
Tufanye nini? Hao watu mimi naomba tuende straight to the point sasa, kwa sababu hii sasa imekuwa inaturudisha sana.
Utakuta hapa tunataka kuongea vitu ambavyo tarehe 24, 25 na tarehe 19 kwa Mposa.
Naomba mwenye simu mbili.
Naomba watu watoe. Unasema?
Jamani, naomba mwenye simu mbili nimtumie hicho kitu atusikilizishe hapa kwanza. Sisi tuna simu mbili.
Mimi nina simu mbili. Mimi nina simu mbili hapa Tanzania.
No, kwenye hii sio kwenye live yangu tu. Mimi umesema umenitumia Tanzania. Unajua hapa live nimeiweka secured isiwe na violence zozote za maneno.
Ngoja, unasikia? Tunaomba kwa sababu imepostiwa, sikiliza sasa host, kwa sababu imepostiwa, imezagaa, tunaomba tuisikilize ili watu wajue ni nini tunakieleza. Ni kwamba isikilizishwe hapa, alafu mchambue wenyewe, muhajihakikishie wenyewe. Alafu sasa
Hapana, sitaruhusu kwenye live yangu iplayiwe. Kama kitu kimekuwa hiyo ndo tishiwa violence, sitaruhusu. Sitaruhusu sauti yoyote ya violence. Mimi mwenyewe binafsi umenitumia, nitaenda inbox, nitaiangalia. Alafu mimi nishasema hawa watu wako blocked sasa hivi. Hapa sitaki tena mjadala kuhusu wao watatu. Huyu Hasla, huyo dada, huyu Tanzania Gen Z na huyo Duda. Kama hao tukikubaliana wote watoke, tu focus, it's alright. Tunafanya hivyo, alafu jamani tusiwazungumzie tena, siku zimebaki chache.
Okay, Her Majesty, Her Majesty sikia.
Naombe
Na huo ndo ushindi, huo ndo ushindi.
Her Majesty, naomba nikuombe. Her Majesty, naomba nikuombe kitu.
no,
Yaani just 2 minutes, mimi nitashuka. Naomba nikuombe kitu. Naona kuna watu wana comment hapa kwamba Tony ni mamluki. Najua hii ni silaha wanatafuta kuitafutia. Mimi nitashuka ili nyie muendelee. Lakini naomba niombe kitu. Unaona hii sauti ya mamlaka Tanzania hii ambayo ina sita. Hii mura hii. Bro, mimi naku appreciate. Nashuka. Her Majesty, mimi nashuka mama. Ila naomba muitunze hii jamaa hii ni bonge la mwamba na ni bonge la chombo.
Nani unamaanisha sasa? Nani?
Namaanisha huyu Tanzania ya sita hii, huyu nani Mura ni bonge la mwamba huyu.
Okay. Basi pigie makofi kidogo.
Ila naona watu wanaongea hapa chini, kuna wajinga wanaongea hapa chini, yaani hawajui tu kwamba mimi hapa natafutwa na waziri wa mambo ya ndani, hawajui. Fuck them.
Usimfuate mtu ambaye kwa chini, wewe kaa hapo hapo tupige nondo. Kaa hapo hapo tupige nondo.
Na hasira bro.
Sisi hatuna miemko hapa, ila tunasikiliza sauti za wengi, kwa sababu kama mimi nimeshaambiwa na watu wengi, umeshaona, hata kama kitu sina uhakika nacho, kama nishaambiwa na wenzangu ambao tumetoka nao safari muda mrefu sana, siwezi mimi nikaacha yale maoni ya wengi, ujue ndo yenye faida mwisho wa siku. Umeshaona eh? Kwa hiyo na mimi siwezi kusema oh, niendelee niwe mbishi nidindishe, hapana. Naomba kama hawa watu tuwatoeni, tuwa block, tu focus kwenye mambo yetu, mlengo wetu, tufanye hivyo na tusiwazungumzie tena, na hata kwenye hizo la
Lakini kuna watu na uhakika naye. Kwa mfano huyu Tanzania namba 6, hii ni mwamba kinoma. Yaani hii hapa hata sauti yake imetumika wakati wa tarehe 29.
Sio huyu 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 huyu, achana, sio
Sasa mbona unaongelea sana kuhusu Tanzania? Tanzania tunamjua huyo ni mwamba. Sasa ukiongelea sana na sisi hatutakuelewa.
Jamani, jamani, hebu subirini kwanza. Haya masuala ya kwanza kumwangalia Tanzania inatoka wapi?
hawa hapa sio wa juu, tunasema watu ambao hawapo hapa. Umeshaona eh?
Ah.
Naomba jamani, kama hiki kitu tukikubaliana sasa hivi hatutozungumzia watu, tu focus. Naomba tupromisiane sasa hivi, tuaidiane,
Jamani, hebu tuendelee na mambo yetu bana, tuachane na wajinga wajinga hao wana. Tuendelee na jambo letu.
hatutowataja tena, si ndio? Na
Hatuwataki tena kuwataja, tuendelee na mambo letu.
Hatutaki kwa ndio maana hatutaki wapandishwe na hatutaki
asante,
Hatuwataki
kuwataja.
imepita, imepita hiyo,
Tembee na mambo yetu kwanza.
hiyo imepita, imepita hiyo, of course imepita.
au wablokiwe wote. Mimi nitaenda kila live na kila live nitaenda na wapinga vile vile.
Haya,
Sasa usipoteze energy, energy iwe kwenye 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 maandamano sasa, Gerard.
haya, naomba niwashauri sasa, naomba niwashauri, naomba niwashauri Majesty,
Yes.
naomba niwashauri hivi. Nilishauri asubuhi, unajua kama kuna mtu katoka kusema hapo, kama kuna pointi tunawapa vijana wa UVCCM ni hii. Yaani saizi wanagonga na cheers, wanacheka na kugongeshana kuona wametuwin. Naomba tu, yani tuishie hapo hapo. Tumekubaliana watatu sio wa kwetu, iishie hapo, tusiendelee na huu mjadala. Itoshe, tubaki kwenye focus. Kuanzia sasa hivi, kuwa mkali. Kwenye simu yako hapo una sehemu ya kuwazimia watu mic. Hata kama mtu ni wa kwetu, unaona anastahili kubaki juu, anataka kuendeleza mjadala wa malumbano ya kujadili watu, mzimie mic, turudi kwenye focus. Usitoe mjadala, hata nikiwa mimi nikianza kutaja tu majina ya watu, mzimie mic.
Kupongezana kutakuja tukishashinda. Unanijua mimi nimekuwa nikiongea nondo, niache niongee, nikimaliza apewe nafasi mtu mwingine. Kama kuna kupiga makofi, unavipigia makofi hapo, pigie makofi tuendelee. Tusitumie dakika 5 tunasifiana hapa. Ongosha unajua nani anajua? No, twendeni kwenye focus. Hawa watu wameshakuwa wanatumia mbinu za kishenzi za kutugombanisha, kutufarakanisha na kuja kuandika chini, kikiandikwa tu mamluki tunaacha, tunarudi kwenye kujadili mtu mamluki. Kwa hiyo Majes, narudia tena, nilisema mchana usitoe nafasi, hata kama nikiwa mimi nikianza kujadili mtu, haijalishi nina muhimu kiasi gani na hizi live, nishushe mchango wangu sasa kwenye mada ya msingi kwamba kama tulivyosema focus yetu ni tarehe 25. Tarehe 24 tumesema ni mkesha, tarehe 25 tunaamkia maandamano yasiyo na kikomo. Hatuhamasishi kuhusu habari za matumizi ya silaha. Tumeendelea kukubaliana kwamba maandamano yetu ni ya amani, licha ya kwamba tumesema tunawajua asilimia kubwa ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama huwa vyenyewe vimeandaliwa kwa ajili ya kukabiliana na watu wanaodai haki. Wakija kwa lengo la kutukabili na kutuumiza, kuna wakati pia niliwaambia hadi mambo ya sheria mchana, sitakurudia tena. Nikasema ziko sheria zinaturuhusu hata kujilinda, sio tu polisi. Mtu yeyote anapokuja kutaka kudhuru uhai wako kinyume cha sheria, una haki ya kujilinda, kwa sababu hata polisi anapokuja kukukamata haruhusiwi kuanza kukupiga ikiwa unatii sheria bila shuruti. Sasa unatii sheria, mtu anataka kupiga, anakuja anyway, hayo sio ya kujadili, kwa sababu hatujadili kwenda kupigana na mtu. Maandamano kwa ajili ya kuweka shinikizo kwenye yale madai ya msingi tunayoyataka. Niliwaambia hapa mchana, tuna madai ya katiba mpya, tuna madai ya uchaguzi wa tarehe 29 ufutwe, utangaze uchaguzi mpya, tuna madai ya kudai haki za ndugu zetu waliotekwa na kupotezwa, tuna madai ya kudai haki za ndugu zetu waliopigwa risasi na kufariki tarehe 29 na kuendelea, tuna madai kuna ndugu zetu wamekuwa walemavu wa kudumu. Madai ya hao watu wote na hivi vyote ambavyo nimevisema ndio vitu vinavyotupeleka barabarani tarehe 29, taamini tarehe 24, 25, sio vitu vingine tena. Hatuandamani kwa sababu ya mtu mmoja, hatuandamani kwa sababu ya chama fulani. Tuna maandamana kwa sababu tunaitaka Tanzania ambayo itakuwa kila Mtanzania anayezaliwa Tanzania, kwanza haki yake ya kuishi ni ya msingi na inaheshimiwa. Pili, kila Mtanzania anayezaliwa Tanzania anafaidi fursa sawa kama ambavyo mtoto wa rais aliyeko madarakani anafaidi na mtoto wa maskini anafaidi. Inawezekana hatutazifaidi kwa usawa, lakini namna ya kuzifikia hizo fursa kuwe kuna mazingira yenye usawa na uwazi. Tunataka serikali inayoheshimu utawala wa sheria, kwamba tuna sheria inayoweza ikaniadhibu mimi mlalahoi, tuna sheria inayoweza ikamwadhibu mtu aliyeko madarakani. Haimwadhibu kwa madaraka yake, inamwadhibu pale anapokengeuka. Tofauti na sasa, ukienda kwenye magereza yaliyo mengi, waliofungwa ni wezi wa kuku, alikuwa na njaa akaenda kaiba bagia za mtu. Wanaoiba mabilioni ya fedha ndo hao mnaona wenye tai na vitambi vingine vimekaa upande. Yani una mtu ana kitambi kama center bolt, kimekata kama center bolt fulani hivi, anashindwa hata kuongea. Ndugu zangu wananchi, ametuibia fedha na bado wanakuja kutuletea lugha za kejeli. Hao watu hatupaswi, walitakiwa kuwa jela, na kama nchi zingine tungekuwa na sheria kali, walipaswa kuwa makaburini wamesha nyongo, kwa sababu kuna fedha ambazo zilitakiwa ziende zikajenge mahospitali, watu wakiumwa wakatibiwe, wakipata ajali wakatibiwe. Maanake hizo fedha zimeingia kwenye tumbo la mtu, huyu mtu ni muuaji. Kuna fedha ambazo zilitakiwa zikajenge barabara za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu waweze kusafiri, kuweza kusafirisha mazao na biashara zingine, zimeingia kwenye tumbo la mtu. Huyu mtu ni muuaji, alipaswa kuwa jela au amefungwa. Sasa hayo yote tunayatoaje? Tunaondokaje kwenye hii kadhia? Tunakamuliwa mambo ya kodi kila kukicha. Serikali yetu, viongozi wetu wameshindwa kuwa wabunifu kwenye rasilimali zetu tulizonazo. Hatusemi tusilipe kodi wa Tanzania, lakini kodi lazima zimpe fedha mwananchi awe na sehemu ya kupumulia. Nchi yetu imebarikiwa rasilimali, zinatumikaje hizo rasilimali? Rasilimali za nchi zinanufaisha wachache. Haya majitu yaliyopewa, yaliyojipa mamlaka yanawaza kila siku mkamua mwananchi, kila siku mnaletewa matozo, malimbikizo ya tozo. Na niliwaambia tumeshasitishiwa misaada na nchi ambazo zilikuwa zinatupa misaada, nchi zilizokuwa zinatupa mikopo. Maana yake hatari kubwa iliyoko mbele yetu kwa sasa, kama hatutachukua hatua sasa hivi, ni kwamba zinaenda kuongezeka tozo mara mbili ya ilivyo sasa. Baadhi ya bodaboda mnafurahia, mnajiona mna unafuu, mtaletewa leseni ya helmet, mtaletewa leseni ya head tank la pikipiki, mtaletewa leseni ya tairi la pikipiki na sorry, kodi tozo ya tairi la pikipiki. Mtaona huko barabarani ni pachungu. Sasa hivi wakiwapa 10,000 ya kujaza mafuta lita 2, mnajifanya mnasimama mbele ya vyombo vya habari mnasema hamwezi kushiriki mambo ya kulaghaiwa na watu, mnahisi tunawalaghai. Tunawaambia kile ambacho kipo.
Tanzania iko mikononi mwetu, sisi ndo wananchi na tuna uwezo wa kuamua tukaitaka Tanzania njema, iko mikononi mwetu. Kupata katiba mpya sio hisani ya mtu. Uchaguzi, kumchagua kiongozi tunayemtaka sio maamuzi ya kikundi cha watu wachache waamue nani aongoze. Tena basi wangekuwa wanaamua kwa maslahi ya nchi, wanaamua kwa sababu ya kulinda maslahi yao wachache. Hiyo ndo tunasema ifike mwisho. Inafikaje mwisho? Haiwezi kufika mwisho tumeshinda kanisani au msikitini tunaomba Mungu atuletee neema ya kutuletea sio viongozi gani. Sio kweli. Hiyo hatima iko kwenye mikono yetu. Hatuwezi kwenda kulala mchana jua kali tunamwangalia Mungu atuondolee hao manyang'au, isipokuwa ni moja tu, twende barabarani tukawaambie inatosha. Wafanye wao wanachokifanya, lakini tunasema inatosha. Kwa hiyo hatima ya Tanzania bora inabaki mikononi mwetu. Amka wewe, aamke mjomba wako, baba yako, mama yangu na wale ambao wana nguvu ya kusimama, ukiacha ndugu zetu wenye maradhi, twendeni barabarani. Hatuendi kuiba mali ya mtu, hatuendi kudhulumu haki ya mtu mwingine, isipokuwa tunaenda kuhakikisha Tanzania, kwa sababu kuna wakati wanataka kumaanisha kwamba haki yako isiathiri haki ya mtu mwingine. Ndugu zangu, katiba sio haki ya kuchagua. Kwa mfano, takwa la katiba, tunataka katiba mpya. Katiba mpya, tunaposema tunadai katiba mpya, hatuathiri haki ya mtu mwingine, kwa sababu katiba mpya ikija haitakuangalia wewe ulitamani tuona katiba mpya au hukutamani. Kama kuna maslahi na nafuu zitapatikana kwenye katiba hiyo, zitawafuata watu wote. Kwa ni madai ya msingi ambayo hayatakiwi kusimamia kwenye hoja ya kwamba haki yako isiathiri haki ya mtu mwingine. Hao waongo, wadhalimu na wamekuwa wakitafuta weak point ili kuhakikisha wanazima ndoto za Watanzania. Tusikubali, tusirudi nyuma. Simama leo, simama kesho, mwisho wake uwe ni siku umeingia kaburini. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Okay, asante sana, asante sana. Asante kwa nondo hizo. Big up sana kaka. Baada ya kaka kumaliza hapo, naomba Cutie Mtanganyika, washa mic yako. Cutie Mtanganyika.
Hi, nipo.
Kuna mpuuzi fulani kasema kataa maandamano hapo chini, sibati tumtie block. Endelea Cutie.
Okay, so mimi nilikuwa nataka kusema tu kwamba jamani, inavyoonekana katika nchi yetu ni kama vile watu wameanza kama kujisahau hivi, na wala tusikubali kusahaulishwa. Kama unataka kusikia uchungu zaidi, pitia page ya dada mmoja hivi anaitwa Rachel Dangwa, utalia kila siku, sababu bado anaendelea kuposti vile vitu ambavyo vilitokea mwezi wa 10. Jamani, inauma sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutoke tukaikomboe nchi yetu. Hali ni mbaya sana, nchi imefika kwenye hali mbaya mno, yani haielezeki, inauma, sijui niseme nini, lakini naomba tu kwamba mimi msimamo wangu bado niko pale pale kwenye hiyo tarehe 25 ambayo ni tarehe maalum kwetu. Tutoke jamani, tutoke wote kwa wingi sana, yani tutoke. Yani hii nchi ingekuwa mimi ni amri yangu ni kwamba watu wote Tanzania nzima tutoke, tutoke. Yani watu ambao wasingetoka ni hao tu labda ambao ndo wanang'ang'ania nchi, lakini wengine tuliobaki wote tutakiwa tutoke. Kwa hiyo tuandamane jamani, na wasitutoe kwenye reli jamani, na tusiwasikilize. Unajua wao kazi yao ni kutugombanisha kama tulivyosema. Kwa hiyo wanakuja hapa wengine wanaosema huyo mamluki, huyo mamluki, wengine hao ni UVCCM. Kwa hiyo tuwe pia makini, sio kwamba wote wanaosema huyo ni mamluki. Sisi wenyewe tunaweza kuchunguza. Unaweza ukamchunguza mtu kutokana na jinsi mwenyewe atakavyo represent hapa. Hata watu walimchunguza mtumishi wa amini mfuasi wa Yesu kutokana na matendo yake, na hata alivyosema, alivyojaribu kumkana Yesu bado walimwambia hapana, wewe ndiye, kwa sababu mtu unaonekana tu kwa matendo yako. Kitu kingine nilikuwa naomba kwamba mtu ambaye anakuja hapa na comment upumbavu au mtu ambaye tunajua kabisa huyu siye, ambaye hayuko pamoja na sisi, yani akianza tu kucomment na anavyoendelea tu, yani hata kabla hajamaliza unamjua tu.
Sisi tutawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zanguni, tusiwe yani tusiwaachie, yani mtu tushajua kabisa huyu si mpaka mtu wenyewe mnaanza kugunaguna mpaka chini hapo wanaandika mpaka wanataka kulia, lakini sisi bado tutumo, tunamsikiliza huyo mtu mpaka mwisho. Yani tutamsikiliza yeye, atatoa maujinga yote. Kwa hiyo isiwe hivyo, ikiwa kwamba mtu tunaona kabisa huyu sio na hana mlengo na sisi, yani hapo hapo tuna block tu, hamna kumwachia, hamna kumpa mtu hiyo nafasi yani. Hao wote wamefanikiwa kufanya yote kwa sababu tuliwaamini sana na tuliwapa sana nafasi, ndio tatizo. Yani kuna wengine tulishaanza kuwahisi zamani, lakini tukasema tu labda ni kuhisi tu, labda ni kuhisiana, sio vizuri, ngoja tujaribu kusubiri tena, ngoja tujaribu kuwa nao, lakini matokeo yake mpaka mwisho, jinsi unavyoenda ndio jinsi tunavyozidi kuona hao ni virusi, tena ni virusi wabaya sana. Kwa hiyo tusiwadiskasi, tuachane na hao, tuendelee na kufocus kwenye mambo yetu, kwa sababu tukifocus sisi ndio itatusaidia kushinda, lakini tukikaa kila siku tukianza kuzungumzia hao, ndivyo jinsi ambavyo wao wanashinda na ndicho walichokitaka. Kwa hiyo tuwaacheni, tuwapuuze. Tunajua kazi wanaoifanya na sisi tunatakiwa tujue kazi yetu ambayo inatoweka hapa. Jamani, tunahangaika sana, tunakesha sometimes, tuna kutwa nzima watu wanashinda hapa, wanafanya nini? Kwa sababu sisi hatuna pa kuongelea, hatuna pa kusemea, hatuna pa kukutania, ni hapa ndo tuna discuss mambo yetu yote. Kwa hiyo tukitoka humu hakuna tena kwingine. Kwa hiyo jamani, tuwe makini sana na hao watu, tuwe makini pia kwa information zetu. Jamani, fungeni kwenye maakaunti yenu watu ambao mmejiweka wenyewe kabisa, fungeni kama mmeweka na picha zenu, msiache akaunti zenu zikawa tu kawaida hivi, wanaingia huko wanachukua information zenu. Yani ndo hivyo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa makini, tufocus, tusisikilize upumbavu wowote, tufocus mpaka hapa tulipofikia. Tupo mbali sana na tulipotoka ni mbali. Kwa hiyo tufocus ili tuweze kufika pale ambapo tunataka, tufanikishe lengo letu, na mwisho wa siku sisi tushinde, na sisi ni washindi. Damu imemwagika sana na damu inanena, damu tayari iko mbele za Mungu, damu iko mezani pa Bwana, damu iko inajadiliwa. Mungu anajidiscuss pamoja na malaika zake ni jinsi gani ambavyo anakuja kutusaidia. Kwa hiyo jamani, hakuna damu ambayo inaenda hivi vibure, hakuna. Hakuna damu ya mamilioni ya watu, watu wameumia vile, haiwezekani na yani that is unforgettable na vile vile ni unforgivable, yani haisahauliki na haisameheki. Hakuna mwenye kusamehe, hakuna. Mimi kama mtu, wewe unasamehe, samehe wewe tu, hata kama amesema kwamba msamaha Mungu anatutaka tusamehe, jamani, kwa kweli hapana. Okay, tusamehe, lakini tufocus kuendelea kudai haki. Haki ni lazima, lakini sio kusamehe eti kunyamaza, kukaa tuache tu vitu vinaendelea hivyo. Hatutaki wala hatutaki kuchekeshwa chekeshwa, wala hatutaki watu wajipoteze, watu wajipoteze mawazo, wajifanye kama vile hawapo, wajifanye kama vile hakijatokea chochote. Mpaka leo hii hakuna watu jamani, wamekufa, watu wamekufa sana sana vibaya mno, na inauma mno. Ndugu zetu wamekufa jamani, wamekufa na wale wote waliokufa pale roho zao pia zinatulilia sisi pia tuliobaki. Wengine wametekwa huko, wako huko ndani kwenye mahandaki, wapo huko jamani, wanateseka ndugu zetu, na hakuna msaada wote, hawawatoi, kesi haziendelei, hawapelekwi mahakama. Unajua mtu kama anakosa mkamate apelekwe nani apelekwe polisi, lakini hao wanawakamata wanaenda kuwafungia huko, wanateswa watu, yani ni mateka, watu wanaishi mateka, wako huko Lundo kwenye mahandaki huko. Mungu atusaidie sana, Mungu atuponye jamani. Ndugu zanguni, tusirudi nyuma, naombeni tuwe na nguvu, Mungu atutie nguvu, tusirudi nyuma, tujitahidi kusonga mbele, tusiwasikilize wapuuzi wowote na wala tusicheke na wowote, sisi tusonge mbele tu. Asanteni sana.
Okay, asante sana Cutie Mtanganyika, asante sana. Ndugu zangu, nataka nikazie kidogo hapo kwa Cutie Mtanganyika. Ndugu zangu, tusijisaulishe, tusije tukasubutu kujisaulisha. Ndugu zetu wamekufa, tena wamekufa kinyama sana. Lakini pia ukiachana na waliokufa, wale waliotekwa hawajaachia pia, wote hawajaachiwa hata mmoja. Pole pole, nani ambaye anajua yuko wapi mpaka sasa hivi? Lissu bado yupo jela mpaka sasa hivi. Hivi mnajua kule jela wanafanya nini watu kule jela? Mnajua kule jela watu wanafanywa nini? Jaribuni kuwahoji hao ambao walikuwa kule.
Alafu Martin Luther, Martin Luther, Dondosha na ile ya kwamba, dondosha na ile ya kwamba
Naam. Naam, naam.
Subiri bwana, wewe mtu anaongea, wewe Tony, hebu kausha basi. Wewe Tony kausha bwana, mtu anaongea hapo bwana wewe. Muda wote unakaa unajibizana tu maneno.
kuna kitu nataka niongezee.
Mshushie kwanza huyo Tony.
Hebu kausha watu waongee.
We Tony kwanza, we Tony, hebu toka kwenye hii live.
Hebu kausha kwanza watu waongee kwanza, huyo mtu anaongea bado mnamkatisha katisha.
Toka kwenye hii live kwanza, hatukutaki kiazi wewe.
Mnataka hao tena mada. Alafu kiingia unakuwa vurugu vurugu tu. Hebu kausha basi.
Haya, poa. Haya, poa.
Okay, ya, ni mwenzetu huyo, tumvumilie. Okay, nilikuwa nasema hivi, mnajua watu wanafanywa nini kule? Jaribuni kufuatilia. Tatizo la Tanzania si ni wepesi sana wa kuchukulia mambo kwa kirahisi rahisi tu. Unaona kama sasa hivi vifo vya watu vile tunaanza kuvizoea, ni kuanza kuvichukulia kawaida. Kuna mambo ya kinyama yanafanyika kule ndugu zangu, watu wanapigwa mijeledi, watu wanamwagiwa maji, watu wanabakwa bila kujali jinsia, mwanaume au mwanamke, watu wanabakwa, wanaingiliwa kinyume na maumbile, watu wanaingiziwa chupa. Mpaka sasa hivi ndugu zetu wengi bado wapo kule gerezani. Alafu mtu anafika sasa anaanza kuzoea kawaida, bana, sisi tuendelee na shughuli zangu. Unaanza kuizoea hii hali. Hii hali sio ya kuzoeleka. Tarehe 24 ikifika tutoke kwa wingi. Tusikubali kuzoea hii hali. Yaani wanachokifanya wahuni sasa hivi ni kujaribu kutuzoesha hiyo hali hiyo, kama maisha yaendelee hivi, maisha yaendelee. Kama nilivyosema awali, hii ni vita ambayo lazima mmoja afe ili vita iishe. Yaani zile vita ambazo ni kama masimba dume mawili yakiwa yanagombania eneo, yakiwa yanagombania utawala. Lazima mmoja afe ili mwingine aendelee kutawala. Ndio hii vita hii. Matokeo ni mawili tu, either huyu mama auwe Gen Z wote, akiua 10,000 wengine watakaobaki wataendeleza hii vita. Akiua milioni watakaobaki wataendeleza hii vita. Kama tuko milioni 20 basi auwe milioni 20 wote, hii vita ife. Lakini bado generation alpha itakayoamka huko nyuma ya nyuma yetu, generation ya nyuma yetu hii, generation alpha na yenyewe ikifika umri itapambana na yenyewe pia. Huwezi kuwazima watu, wakati wa Mungu ukifika umefika tu. Kwa ndugu zangu tusijisahaulishe kabisa. Nilikuwa na kazi yetu hapo kwa Mtanganyika. Okay, naomba nitoe nafasi kwa watu wengine waendelee hapa. Samahani kidogo nilichelewa kufika. Sijajua nani ambaye alitangulia yani kabla baada ya Queen Mtanganyika alitangulia mwingine ni nani? Awashe mic yake. Najua mnajuana.
Mwache kwanza ongea Tony alichotaka kukiongea. Haya, ongea bwana Tony kwanza.
Tony ongea, ongea Tony, ongea Tony.
Maana una haraka.
Ongea Tony.
Asante, asante jamani. Mimi nitaka niongee kitu kimoja, samahani ndugu zangu. Unajua hawa ma UV wanajaribu kututenganisha sisi na wanapandikiza chuki. Huyu jamaa Martin ambaye amaliza kuongea, hii jamaa ashatupa nondo nzuri ya kwamba tayari huko serikali isha paralyze. Mimi nilikuwa namsupport yeye kwa sababu honest, huyu mwamba hapa katia na mimi nimependa, mimi nimetia account OG, lakini jamaa katia fake honest kwa sababu anataka kuongea the reality. Jamaa asema hawajalipwa watu toka Disemba,
Mjomba, nisikilize wewe. Halo.
Hebu
toka Disemba.
We Tony, Tony,
Majesty, hebu mshushe kwanza huyo bwana. Mbona anatuchanganya
Ah,
we Tony,
hivi? Mara anafika
okay. Nishushe,
we Tony,
anamsifia tena nani Tanzania, mara
nishushe.
we Tony, we Tony, we Tony.
anamshushia sijui nani sijui Martin. Wewe umekuwaje basi mwanangu?
Jamani,
Haya,
Hebu mshushe kwanza
mwanzoni
poa, we Majesty,
bwana ndugu yangu,
tulishusha, naomba zimeni
nishushe,
atatuchanganya sasa hivi.
mic tafadhali. Sasa naomba yote tuzime mic.
nishushe. Mimi sinaongea, mimi sinaongea.
Hebu mshushe bwana, asituchanganye bwana, asituchanganye.
Naomba izima mic tafadhali.
Sister,
Mara kumsifia mtu, mara kumsifia.
Naomba zima mic
Majesty,
Tumekuja kumsifia mtu hapa?
tafadhali.
Tumekuja kumsifia
Majesty.
Tony, hapa tumesema nondo hapa.
Mama, natia nondo, natia nondo.
Okay, sikiliza basi. You know, mi natoa yani mi nataka utoe nondo, sio sijui Martin kafanya hivi, sijui C6 kafanya hivi au Majes kafanya hivi.
Na
Toa nondo za maandamano tu. Tumekati vitu vyote, tumetoa vitu vyote ambavyo vinatoa kwenye leri. Hatuna hapa kumsifia mtu, hatuna mkuu sisi, tunataka nondo za maandamano.
Majesty, kuna kitu kimoja very simple, kuna kitu kimoja, yeah, na ndo nakupa hicho ndo, yeah, ndo nakupa hicho kitu.
Uko tayari? Okay, karibu karibu.
Yaani natakia tusibebe na miemko jamani, tukibebwa na miemko hatufiki.
Martin, endelea tafadhali.
Tujitahidi tusipandishe walevi.
Mmemshusha. Tutampa nafasi tena maana uko mbeleni huko.
Mjomba,
Tutampa nafasi mbeleni huko.
mimi zamu yangu zimepanda hapa sijaongea kabisa yani.
Ongea ongea C6, ongea ongea ongea. Mimi nipo tu hapa. Mimi ni moderator hapa, nipo sana.
Nimekaa muda mrefu sana hapa.
Ongea.
Ngoja mimi nichangie kitu hapa. I say hizi live zijaribu kuheshimiwa. Tushakataa mtu asiongelee, mtu anaongelea kitu kile kile. Mimi naelekea kwenye hoja yangu. Mambo ya kitoto kabisa. Tunaacha shughuli zetu alafu mtu anakuja kuongea pumba hapo.
C6 vipi tena mbona umezima mic? C6.
C6.
C6 amekasirika, huu upumbavu unaoendelea hapa.
Ah, ndio maana kazima mic eh.
Alafu huyo Tony mwambieni asitume machozi, anataka kushusha live huyo, anatuma machozi ya nini?
Basi Ile huyo Tony huyo. Msimblock, mwacheni tu hapo chini. Mwacheni hapo chini. Naomba anayefuata ni nani? Mimi kidogo nimechelewa ndugu zangu.
C6 amesema anataka kuongea. C6 anaongea C6. Ni C6 ataongea kwa sababu alikuwa wa mwanzo mwanzo kabla ya wote hapa.
Okay, basi awashe mic yake tu.
Ngoja niongee hapa, nilikuwa nimepata nani fulani hivi. Ipo hivi. Ndugu zanguni, huyu Astala hizi clip anazotuma zitaharibu mambo mengi sana. Naomba kwenye live yeyote asipande kabisa yani. Yaani tukimwona kwenye live yoyote ina maana na wewe host utakuwa muungana naye, ni kitu kimoja. Sisi tumetangaza maandamano ya amani. Hatutaki mtu apande hapa. Watu wanarekodi hizi live. Zirekodiwe alafu mtu akapate sababu ya kwenda kujitetea The Hague. Kwamba hawa jamaa ni kikundi fulani kinaunda mambo fulani hivi, kina mpaka silaha za moto si na nini, wanatafuta namna ya kupindua serikali na nini. Sisi tuna maandamano ya amani ya kudai haki. Hilo lazima walielewe tena kwa herufi kubwa. Tangu jana naona wanatupoteza dira, wanatupotezea dira. Anakuja mtu hapa tunamheshimu, anazungumza, anasema he, tukishaenda kwenye maandamano tukafika pale, baada ya mkesha tukatoka hapo, ule mkesha tutakaoenda, tukitoka pale tunafanya nini? Unafanya nini? Yaani unatuuliza sisi, unataka kutuuliza kwa mtego ili tukujibu nini? Sisi tunaongea kwa kodi. Ndicho tulichokubaliana. Wewe unataka tuongee mambo ambayo hayapo. Utulazimishe tuongee mambo ambayo hayapo. Waweke watu huru. Waweke watu nani, yaani wape watu ukweli. Sasa ukweli gani ambao haupo? Kuna mtu ambaye alitoka tarehe 29 hajui kinachoendelea mpaka sasa hivi. Mtu yoyote anayepanda akauliza baada ya mkesha tunakwenda wapi, huyo sio mwenzetu, na aelewe, muelewe hivyo. Haiwezekani kitu tunaongea wiki nzima alafu unakuja unauliza swali la kututega sisi ili ukapata sababu kwamba hawa hapa wanataka kutoka tarehe hiyo ili wafanye hivi na hivi na hivi. Hatuna muda wa kufanya hivyo na hatuna muda wa kuingia kwenye mtego huo. Sisi tuna maandamano ya amani na tutafanya maandamano ya amani, lakini tutabeba sadaka zetu kama jinsi zilivyo tulivyokubaliana. Kwa sababu ni mkesha wa kwenda wa maombi, inabidi watu watoke namna hivi. Kwanza hawa watu ambao tutakao kuwa tunaenda kwenye huyo mkesha, lazima tubebe sadaka. Uwezo kutoka tu unaenda kanisani, hata neno la Mungu linasema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana bila kitu mkononi. Hilo ndio neno linavyosema. Tutatoka tukiwa tumebeba vidumu vyetu vya maziwa, tukiwa tumebeba sadaka zetu nzito, kama ni fedha ama ni zawadi ya mahindi au chochote kile, ili mradi tukaneemeshe nyumba ya Bwana. Kwa sababu watu wanatafuta sababu za kutuingiza kwenye matatizo bila shida yote, hali tukiwa tumetangaza kwamba maandamano yetu sisi ni ya amani. Hatuna maandamano ya fujo, hatuna maandamano ya kubeba silaha nzito sisi. Wala hakuna mwananchi Mtanzania mzalendo anaweza kabeba silaha nzito. Mwenye silaha nzito anamiliki silaha. Mwaka 2011 ilianzishwa kampeni na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mwenye silaha ndani aipeleke polisi. Na wakishaipeleka polisi watananilio, watakusamehe. Silaha zilipelekwa wengi. Wengi walikuwa majambazi, wengi walikuwa ni vibaka, walikuwa na bastola ndani, wanamiliki silaha nzito ndani ndani. Wakazitoa zote, serikali ikafanya mchakato ule, silaha zote zikaondoka. Hakuna mwananchi mwenye silaha hata moja. Na ndio maana tarehe 29 tulipotoka kwenda kuzuia uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ulikuwa sio huru na haki, walipiga watu risasi za moto. Kuna mwananchi, kuna askari alipigwa risasi ya moto hata moja. Watuletee ushahidi askari aliyopigwa risasi tarehe 29 Disemba. Hakuna. Kwa nini hakuna? Unadhani kwamba wananchi wangekuwa na silaha za moto, unafikiri kuna nchi hii ingekuwa na amani mpaka sasa hivi? Kama ingekuwa wananchi wana silaha za moto hizo wanazozungumzia na kutaka kutupakazia hawa kina Hastala, kusema kwamba wananchi nao wana silaha, watatoka na silaha za moto. Kama tungekuwa tuna silaha za moto, unadhani kwa jinsi polisi walivyokuwa wanaua vijana hawa wa Kitanzania, walivyokuwa wakiwapiga risasi za vichwani kama wanalenga mnyama, kuna mtu angechomoka humu ndani? Kuna mtu angetoka kwenye mipaka nchi hii? Au hao askari wangekuja pale, wangetoka? Hao askari kwa nao kiasi gani? Wangeweza kuamudu raia wenye silaha? Au raia wangekuwa na silaha, nadhani kuna mtu angetoka? Hakuna mtu angetoka.
Kwa hivyo hakuna mwananchi mwenye silaha ya moto, hakuna mwananchi mwenye mabomu. Sisi tunatoka na silaha yetu moja tu, ni Biblia basi. Tuliandaa maandamano ya amani ya kutoka mchana, wakakataa. Sasa hata kwenye mkesha watatunyima mkesha wakwenda kwa kusifu na kuabudu? Hawezi kutunyima mkesha wa kusifu na kuabudu, kwa sababu ndo hii Disemba ni mwaka ambao wa sherehe. Tumeamua kuungana watu Waislamu wenzetu, Wakristo wote, tuungane tuwe kitu kimoja, tusherehekee hii sherehe iliyopo hapa mbele yetu hapa. Kwa lazima ubebe na sadaka nzito. Lazima kwa Mwamposa pale waga wanakataga mishumaa, wanakataga keki. Kama wanakata keki, utakata keki bila kuwa na mshumaa. Lazima uwashe mshumaa. Lazima uwe na kiberiti chako cha kuwashia mshumaa pale. Au unataka ukawashia mshumaa kanisani? Unataka ukawashia mshumaa kanisani? Hatuwezi kwenda kuwashia mshumaa kanisani. Lazima ubebe na kiberiti chako, ubebe na mazo yako, peleke pale, utoe sadaka. Usifike tu pale ukasema ah, bwana mimi sina sadaka. Kwa nini usibebe sadaka yako? Sasa tubebe sadaka yetu. Sasa hao watu ambao wanaokuja na kuzungumza kusema kwamba sijui wanataka kutoka na silaha, sijui hatuna silaha yoyote. Tarehe 29 tulipiga maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano yenye silaha. Tulisema tutatoka na petroli kwa sababu hatuna silaha za moto. Tutatoka sio na nini? Kila mtu akasema atatoka atakavyoweza. Wengine wakasema atatoka na silaha za jadi na nini. Lakini hakuna hata mtu, hakuna askari wa polisi aliyopigwa risasi za moto wala silaha za yote ya jadi. Hakuna askari aliyopigwa na nini mshale. Haya maandamano ni kesho, ni kesho kutwa ni ya amani. Sasa hatutaki kukoti yale maandamano ya tarehe 29 kwa sababu yale maandamano ya tarehe 29 tulizungumzia kutoka na petroli kwa sababu hii. Ngoja niwape sababu hii. Petro Magoti alikuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, alisema kwa kinywa chake kwamba atakayetoka atawavunja miguu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alisema nani ambaye haogopi kufa? Hakuna atakayetoka, nani haogopi kufa? Baadhi ya watu wengine tunaowaheshimu na tulikuwa na watu wakubwa ambao tulikuwa tunajua sema hawa ni watu ambao wenye busara, wakina Manara walikuja kuongea pumba, wakasema, wakaanza kututisha na kutuambia kwamba polisi wana mbwa sijui wana farasi na nini. Kila mtu alitoka kwa namna yake kututishia. Muniru alitoka hadharani akasema anayetaka kutoka aogope kufa. It means ni kwamba tukitoka atatua, na kweli alitua. Alipiga risasi za watu wengi. Aliua watu karibia 10,000 na kwa nini? Kwa sababu alishatuthibitishia kwamba atakayetoka atamuua, ataua. Sasa haya maandamano tangu tumesema maandamano ya amani, hawajasema kwamba watatuua kwa sababu hatuna maandamano ya amani. Hatuna maandamano ya fujo, tuna maandamano ya amani. Sasa huyo anayetaka kuja kutuchokonoa tuzungumze mambo sijui ya maandamano, sijui ya kwamba sijui tutatoka sijui na silaha nzito nzito. Hakuna mwananchi anayemiliki silaha ndani hata mmoja, hakuna Mtanzania wa namna hiyo. Hilo walielewe, na kama watalielewa basi ninaamini kwamba kama watalielewa, na kwa sababu wanatusikiliza na wanatusikia, ninaamini kama wanatuelewa basi ninaamini kwamba maandamano haya haya maandamano yanayoendelea kufanyika kwenye nchi yetu hatazuiliwa na mtu yoyote, hawataweka beria. Na ndio maana hata polisi hawajaweka beria kwa sababu wanajua maandamano sisi tuna maandamano ambayo hayana ukomo. Ina maana watu wanaandamana, lakini sasa hawafanyaji, hawaharibu chochote kile. Na tujaona sehemu tu mwananchi karibu. Mpaka sasa hivi ninavyowaambia, hakuna sehemu ambayo tangu tumeanza ile maandamano, tangu tumeanza ile tarehe 9 mpaka leo, hakuna sehemu palipochomwa, hakuna sehemu palikoharibiwa. Tunaonyesha hichi kikundi cha watu wachache ambacho wamejiita ni serikali kwamba sisi hatuna fujo na wao. Wamejichagua, wamepiga vijana risasi, wamewaua, wamejichagua, wamejiapisha kwenye uwanja wa jeshi na bado wanaendelea kuweka connection nzuri na jeshi. Sisi hatuna mtu yote kumlilia. Hakuna mwananchi ambaye ana nanilio ameongea labda na wakuu wa majeshi kama jinsi anavyoongea nao yeye. Yeye ndo anawapanga na kuwatisha na kuambia kwamba wasijihusishe na siasa. Hali akijua kwamba mipaka yote ya nchi inalindwa na wakuu na majenerali, ina maana wameshaingizwa kwenye siasa tayari. Anasahau hilo. Anasahau hilo. Amesema hata ingiza jeshi kwenye siasa na jeshi lisijihusishe na siasa. Lakini ndio wanaomlinda yeye. Unafikiria wananchi ndio wamemweka pale? Kwani ilipigwa kura ya masaa mangapi? Kwanza unaambia kuanzia asubuhi ile saa 2 mpaka saa 5 mpaka saa 9 tayari kura yani tayari kura zimeshahesabiwa tayari za kiwango hicho alichokitaja kwamba ameshinda kwa asilimia 98. Huu ni ukweli kwamba hakuchaguliwa na wananchi. Mwenye akili ameelewa, hakuchaguliwa na wananchi. Kura zilikuwa zinaendaga mpaka siku 2 siku 3 ndio mtu anachaguliwa. Lakini sasa wabunge, Rais wamechaguliwa ndani ya siku moja na wamepatikanika ndani ya nchi hii. Mikoa yote 34 kura zimehesabiwa ndani ya siku moja na rais amepatikanika. Jambo la ajabu na la ajabu kutokeaga kwenye nchi yetu. Hatuna raia wadogo kiasi hicho kunaambia kwamba eti uchaguzi utafanyika ndani ya siku masaa 5 na watu hapa na watu pia kura zao zimeshahesabiwa kwenye viunga vyote vya Tanzania hii. Hiyo ni maajabu, haijai kutokeaga. Ni huyu mama kavunja rekodi. Alafu pia anaithibitisha dunia kwenye uchaguzi huu hakuna aliyekufuata mmoja. Alafu hapo amegeuka anasema kwamba anawaambia wazazi wetu kwamba mlitaka tutumie nguvu gani kwenye kuzuia hayo maandamano? Mlikuwa mnataka tupindue nchi tena. Nchi gani ilikuwa nilikuwepo? Tulikuwa na kiongozi gani? Kwa sababu watu walikuwa kwenye mchakato wa kupiga kura. Ina maana hata nchi ilikuwa haina rais, haina waziri mkuu. Ina mkuu wa majeshi na pia ina hata spika bunge hakuwepo. Hata spika bunge hakuwepo. Zaidi tu sana ni mkuu wa majeshi alikuwepo, ndio tunayemtambua. Hao wengine walikuwepo ni wanagombea. Hao wengine walikuwa wanagombea. Lakini sasa kulingana na tunaonekana kwamba kulingana na mfumo wa elimu tuliopewa, tunaonekana hatujui haki zetu, na ndio maana wanaweza kututawala na kutuambia kila maneno wanalojisikia kutuambia. Kwa sababu wanajua jeshi ndio wanaowalinda, jeshi la polisi wanawalinda, jeshi la kulinda raia, jeshi la wananchi ndio wanaowalinda. Na ndio maana anadaki kuongea nao. Alitoka kuongea na wazee. Walioandamana ni vijana, ametoka kwenda kuongea na wazee. Sasa najiuliza wazee ndio waliokwenda kuandamana? Hao wazee wenyewe walioko kijijini ndio wanaopiga simu kila siku kusumbua, tunaomba sukari. Huku kumekuwa hivi, kumekuwa hivi. Ambao vijana wao ndio wanaopambana huku mjini, maisha ni magumu, ili tuwapelekee wale wazee wapate kuishi vizuri. Kaenda kuita wahuni wachache ambao wamestaafu, ambao ndio wako serikalini, sijui matisi, sijui walimu ambao wanajeshi ambao walikuwa wameshapata pesa zao. Amewaweka pale, ndio wanaoongea nao pale. Anawaambia bwana, mlitaka watu wenu tuwazuieje? Ndio kaenda kuwaita kaongea nao pale. Hakuongea. Angekuwa ni mwenye busara na mwenye akili timamu, angeita wa vijana walioingia barabarani. Bwana, vijana wangu, kweli mlikaa barabarani, tulifanya uchaguzi hivi na hivi na hivi, haukuwa hivi jinsi tulivyokuwa tunategemea. Sasa mnataka nini? Sisi tungepeleka pale nani yetu, kero zetu. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji serikali iwe na maono ya kutengeneza ajira kwa vijana. Lakini imeona kwamba uiwape bodaboda. Sasa hivi wabunge hao waliochaguliwa wahuni kama wakina nani, wakina Baba Levo ndio wanapeleka pikipiki kule vijijini sasa hivi. Wanaenda kulagai wale wazee vijijini. Ili wafanyeje? Ili wawaambie sasa nyinyi mnatakiwa mnichague milele. Nataka niseme hivi ndugu zanguni. Katika kipindi ambacho Tanzania inatakiwa iamke ni kipindi hichi. Hatuna wakati wa kurudi nyuma hata nukta moja. Hilo mlitambue. Hakuna wakati wa kurudi nyuma hata nukta moja. Kwa sababu tazama tunavyozungumza habari ya maandamano ya amani, lakini bado ndugu zetu wanatekwa mmoja baada ya mwingine. Na nyinyi msifikiri tuko salama sote ambao tuko hapa. Hatuko salama hata kidogo. Ndugu zanguni, watu wanatafutwa, watu wanauawa kimya kimya, watu wanateswa kimya kimya. Nataka niwaambie, tuzidi kufocus kwenye swala moja ambalo nataka niwaambie, kila mtu ajaribu kusimama kwa upande wake. Tarehe 19 tutasimama nao, tarehe 25 tutasimama nao. Tuhakikishe kwamba tunapata haki ya hii nchi. Hakuna wakati wa kurudi nyuma hata nukta moja. Tukisema tulegee turudi nyuma, hawezi kuogopa. Watazidi kuteka, watazidi kuua. Sisi hatuna silaha hata moja, lakini wao wana silaha za moto, wana mandege, wana magari, kila kitu wanacho. Lakini wanaumia na hizi live zinazozitani sisi. Ndio maana wameweka vijana wachache wapumbavu pumbavu, wanakuja hapa, wanatugombanisha, wanaongea vitu vya kipumbavu, hali wakijua kwamba wanatutoa kwenye focus ya maandamano ili washinde kwenye mambo yao. Hatuwezi kukubali. Sisi ni wananchi, ni wengi mno na tuna nguvu, inabidi tupambane na tuweze kulishinda hili. Habari ya kugombanishana, habari ya kupanda hapa na kusema mtu fulani namkubali, sijui na nini. Kama unamkubali moyoni mwako, kaa kimya. Hatuhitaji ulete sifa hapa. Tunahitaji utuambie tunataka vipi. Tunahitaji utuambie huyu mtu ni mwenzetu, atasimama yaani tutoke mbele kwa kuzungumzia habari ya maandamano ya amani. Na ututhibitishe ni mtu wetu. Usije ukatuletea maneno maneno sofa. Na atakayeleta maneno maneno juu hapa akapewa nafasi ya kuzungumza. Ndugu zangu, ashushwe haraka, asipewe nafasi. Au mtu unakuta unaongea, mtu anakwambia subiri kwanza, nataka niongezee hapo. Uongezee nini? Kwa nini ukusubiri nafasi yako ukaongezea unachotaka kukiongezea? Kwa nini mtu anapozungumza, anapoongea pointi yake unataka uiongezee? Ulimuita hapa aje? Si mtu kila mtu amekuja na mawazo yake hapa. Tusipende kubebwa na udhaifu ambao wa wajinga wachache wasiokuwa na elimu.
Wanadanganywa danganywa na CCM, wanapewa VF 10 10, 20 20, 30 30, wanakuja hapa wanatugombanisha. Tumeanza hii mbungi kabla tarehe 29. Tusimame tuliokuwa tumesimama, hao wengine watakuja. Wengine wamekuja baada ya tarehe 29. Ndio wamekuja hapa wanatugombanisha gombanisha. Wapumbavu tu wachache, ukiwafikiria hata kwenye peji zao ni wajinga wajinga chache tu. Baba zao wako CCM, mama zao wako CCM, wanaishi kwenye nyumba za urithi, basi ndio nataka watudanganye kwa namna hiyo. Hatuwezi kudanganyika kwa maneno machache. Asanteni sana na Mungu abariki sana. Tukwepe mtego huo, tukwepe huo mtego. Kila mtu akipanda hapa azungumze, tukwepe mtego unatoka vipi? Tukwepe hapa. Mungu awabariki.
Okay. Asante sana kaka C6. Nilikuwa nataka nijue kitu kimoja hapa. Jamani, tusiwe wepesi sana kuaminishwa kama mtu fulani ni mamluki. Mtu fulani ni mamluki. Sasa uka C6 huyu na nondo zake zote huyu. Huyu nilikuwa naye kuanzia kabla ya tarehe 29. Tulikuwa pamoja kwenye live za nani zile za kina One Love, za kina Boke. Alikuwa anashusha nondo toka kipindi kile anashusha nondo. Lakini ilifika hapo katikati wakamzushia kama yeye ni mamluki. Kwa jamani, tunajifunza nini hapa? Kama tusiwe wepesi sana kuamini kama watu ni mamluki. Nondo zote hizi za maana kabisa. Mtu anaitwa mamluki. Na watu wakaamini wakajaa kabisa.
Martin,
Mamluki kweli mamluki.
Martin, Martin, na mimi pia ni hao wanaoitwa mamluki, hao pia wanaoitwa mamluki.
Naam.
Ikiwa hawajakutwa na sentensi zote za ambazo za kuwabeba kama ni mamluki, warudi nyuma kwanza, wapumzike, watulie kwanza, sio kubishana kwenye live. Umeshaitwa mamluki, mbona mimi niliitwa mamluki nikarudi nyuma kwanza, nikakaa nikajiuliza kosa ni nini? Ah, ni hivi na hivi. Mtu akikuta mamluki usije ukabishana, rudi nyuma kwanza, pumzika, tulia, kwa sababu kila mtu ambaye aliyoko hai, Biblia inasema kwamba ukikataa kulaumiwa ni kama mnyama. Lazima mwanadamu, kuna wakati Mungu anaruhusu unalaumiwa ili akili yako ipate kuongezeka. Asanteni sana.
Asante sana kaka. Hata sema alitoa mamluki hivyo hivyo. Asante sana kaka kwa nondo hizo, nondo za uhakika.
Mimi nataka tu mimi nashukuru sana pia kaka nani hii C6 ulinipa vipande vizuri sana vya Biblia kwa kweli vilinisaidia sana.
Yaani
Kuna kipindi fulani hivi niliitwa mamluki. Asante sana, Mungu akubariki kaka C6. Ndio hivyo tu, endelea Martin.
Kwa hiyo jamani, changamoto kama hizi ni changamoto ambazo wamezipitia wengi, sio ikikukuta wewe unakata tamaa, sijui unaachana na harakati. Hapana. Host wetu mwenyewe aliitwa mamluki, Sama ameitwa mamluki, C6 kaitwa mamluki. Kwa ni vitu vya kawaida ndugu zangu. Ukiitwa mamluki kama alivyosema C6, rudi nyuma kidogo, jipange upya, njoo uendelee na harakati. Usirudi nyuma, usianze kupigana na watu. Asante sana C6. Okay, Mura, Trump. Trump uko poa?
Amra.
Uko poa ndugu yangu?
Yani sipo poa kabisa, yani sipo poa kabisa. Sitaki kuwa muongo kwamba nidanganya kwamba niko poa.
Jamani Martin, moderator una upendeleo jamani, haki amefika kabla.
Ongea, ongea, ongea kaka, ongea.
Si tuliambiwa hapa kila mtu afate nani hii kwa mstari. Haki aliongea moderator.
Ana taarifa tu, ana taarifa ambayo
Ni mimi hapa zamu yangu ambayo ilikuwa imefika. Kwa sababu tumesubirisha hapo foleni muda mrefu jamani. Naomba tuongee ili tushuke.
wala usijali, usijali.
Wengine hatupendi kukaa hapa juu. Tunakaa kama dakika 3 tu.
Usijali kabisa, usijali. Ana taarifa tu.
Jamani.
Tupe taarifa kwanza afu ashushi nondo, ni taarifa tu.
Haya.
Utaendelea kaka, usijali.
Ni mimi tu napita na shuka jamani.
Wacha waongee bwana, wacha waongee, wacha waongee.
Napita na shuka jamani, nimekaa nimeganda muda mrefu.
Basi ongea kaka, ongea, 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 wala haina shida, usijali, usijali.
Ataongea muda wake ukifika ataongea tu. Jamani, jambo la kwanza, kuna kitu cha muhimu sana hapa tusije tukakisahau ambacho kilichokuwepo cha muhimu sana.
Haya, haina shida.
Kuna hii tarehe 19 ni jambo la target ya umuhimu sana tena sana. Tarehe 19 target ya muhimu sana. Tarehe 24 ndio tutakapoendeleza, lakini tarehe 19 tusije tukaisahau, ina maana kubwa sana. Mwenye D mbili hapo taelewa hiyo tarehe 19 inamhusu nani? Yaani yeye ndo sehemu yake kubwa, kwa sababu anakuja mataifa tofauti tofauti kuja kusapoti kazi yake. Tarehe 19 tusije tukaitoa kwenye mlengo. Katika maongezi yetu piga doti tarehe 19 kwa sababu vipeperusho vimeshatembea. Umeona? Halafu na cha pili, kuna watu wameshaomba radhi, wamekubali kurudi nyuma, hususan kama Duda ameshakubali kuelekea, mumsikilizie anachoongea. Sasa nimepita pita baada ya kumsema sema, karudi kukaa kapiga nondo za maana kama mara mbili mara tatu, nimeona kwenye live tofauti tofauti, tukae muangalie. Ila kuna watu wako wao na kiburi, hawa tuwapishe hivyo hivyo tu hadi atakapoenda kujirekebisha. Unaona? Kwa hiyo cha muhimu sana mimi nipanda hapa ila kutoa tu cha muhimu sana tarehe 19. Migogoro migogoro haifai, tuachane nayo. Mimi alikuwa ni yangu ni hayo, ila anapita kushoto, tuwapishe watu wengine. Sio tupende kupiga nondo zaidi nyingi sana. Nyie za kwenu nyie zinatutosha.
Hata hilo liliongea la muhimu sana, tutalizingatia. Tram, naomba tupe taarifa, nini kimetokea?
Hivi bana, ni hivi Mura. Mimi naomba kwanza nisungumze, nina machungu sana na maumivu sana moyoni mwangu, japo ni jambo la kusikitisha, lakini naomba niseme kwamba halitanirudisha nyuma. Mimi mapambano yangu dhidi ya serikali haramu, serikali tusiyoitambua kama wananchi wa Tanzania, yapo pale pale. Leo saa 10 na rekodi, wale ambao mna rekodi mrekodi, UVCCM sikilizeni. Leo saa 10 dada yangu ametekwa, dada yangu ametekwa na hao polisi na watu wasiojulikana. Ijapo kwamba wanajitahidi ni watu wasiojulikana, ila ni polisi. Dada yangu ametekwa tayari, nimeisha tuma picha, nimemtumia dada HP picha na jina la dada yangu. Nadhani mtashare live, mtazishare hizo picha. Dada yangu ametekwa mida ya saa 10 akitoka kuhemea, akitoka kuhemea. Lengo lao kubwa, nina taarifa zote. Kuna kaka mmoja ni polisi aliyenikonyezea maswala. Mimi nikajua labda mzaa tu hapa TikTok, kwa hivyo sikuchukua kama serious vile. Sikuchukua kama ila leo yule kaka aliniambia kwamba kuna makachelo wametumwa kutoka Dar es Salaam. Lengo lao kubwa wamepewa maagizo na nazungumza haya, wamepewa maagizo wakutafute mkoa Mara na wanakutafuta wakukate kichwa. Yaani si kwamba ubaki mzima, wakukate kichwa ufe kabisa. Yaani wakukate kichwa na waondoke nicho kichwa, waondoke na kichwa changu. Mimi nikajua labda ni mambo tu ya TikTok, kwa hivyo mimi nikachukua tu mzaa, labda tu mambo tu ya TikTok kaka, sasa nikamwamini. Kumbe alikuwa ni ukweli anavyozungumza. Na wakaambiwa kwamba jambo lingine, waniinamishe, wanipelekee miti hadi nitoe maji sehemu za asili. Yaani lengo lao kwa mimi nitoe maji sehemu za asili. Mimi nikajua labda ni mzaa tu, kumbe kaka ni kweli ni polisi na aliamua kunipatia siri zilizo ndani. Ni Mkuria, ni polisi Mkuria ni mpelelezi ambaye yupo Dar es Salaam. Mimi sikujua kama ni ukweli. Sasa leo wamemteka dadangu, ndipo picha imekuja. Mimi naomba niwaambie polisi, sitaki niongee mengi sana kwa sababu nilikuwa nashangaa mbona wanashusha akaunti zangu sana, wanazishusha akaunti zangu, hata sio kina nani hao, ni watu tu polisi wameshusha akaunti zangu zote tano kwa dakika. Yani kila ninapopanda tu ninashushwa akaunti kila, kumbe lengo lao kubwa ni kuizima sauti yangu. Na yule kaka kanieleza kwamba, huyu mpelelezi akanieleza kwamba wale watu ambao wanapiga nondo kama kaka Martin, kama kaka Vitren 6 wakipanda Tanzania sama, wakipanda tu kwenye live, lazima live ishushwe. Lazima live ishushwe kwa sababu hawapendi watu wenye sauti, hawapendi watu wenye kuzungumza na kupiga nondo, hawataki. Sasa mimi nikajua labda ni mzaa. Sasa leo ndio nimeamini lengo la serikali la CCM ni mimi wanawinda. Wamemteka dada yangu, sasa hivi yupo. Mama yangu ameenda kituo cha polisi, hawajampata mpaka sasa dada yangu hajapatikana kwa kituo cha polisi. Ninaomba hivi, dada yangu akipatwa na shida yeyote, dada yangu akipatwa na shida kwamba polisi wamemlala dada yangu, kwamba wamembaka dada yangu, wamemuua dada yangu, haki ya Mungu mtajua kwamba mimi nimezaliwa mkoa Mara, nina damu ya Kikuria. Sitamwonea huruma polisi yoyote. Sitamwonea huruma polisi yoyote. Sitaki kujua kama ulifanya haukufanya. Dada yangu awe mzima. Dada yangu awe mzima. Yaani nyie mpeni chakula na shibe, mtunzeni vizuri, lakini asije akiwa na harama dadangu, asije akiwa na awe na kwamba na harama. Yaani asiwahi kuwa na harama. Huyu sio mdude mmemkam. Huyo sio mdude. Naomba kwa huyo sio mdude. Mimi mtena na dada yangu hivi liisha rafiki. Wengine tulishajitoa kafara, tulishajitoa kafara. Wengine tulishajitoa kafara. Yaani nyie mkijaribu tu mumuuze dadangu jamani. Dadangu bado hajaolewa, ni binti, hajaolewa, ndiye amemaliza shule, ndiye amemaliza shule. Ndio amemaliza shule chuo, ndio amemaliza shule. Sasa dadangu akipatwa na shida nyie polisi. Kama mmemkamata dadangu ndio kama nirudi nyuma, sirudi nyuma sasa kwa taarifa ndio mmeongeza makali yangu. Ndio mmeongeza makali yangu. Nitazidi kupambana na serikali haramu ya CCM hadi kufa kwangu. Hadi kufa kwangu nitapambana nyie hadi kufa kwangu, wapumbavu. Hadi kufa kwenu. Kwa sababu hamtatutisha katika taifa letu la Tanzania. Hamtatutisha katika taifa letu la Tanzania. Mkimteka dada yangu mumuue, mkimuua haki hata nyie. Hatutawaacha salama. Hatutawaacha salama. Mmesema mnibake, mmesema muende na kichwa changu ni sawa, nipo tayari. Achilieni dada yangu awe mzima. Si shida ni mimi mnanitaka, si mnanitaka mimi, njoni mnikamate mimi. Achilia dada yangu aende salama, aolewe. Dada yangu apate mume, atengeneze familia. Yule mtoto wa kike amewakosea nini?
Kosa langu mimi lipo wapi? Kosa langu lipo wapi? Kosa langu lipo wapi? Kosa langu mimi lipo wapi? Kupaza sauti kwa kusema ukweli, kupaza sauti kwa kusema ukweli, kusema ukweli ndio mnanitishia maisha. Mnapea familia, mamangu ana pressure, mamangu mwenye ana ugonjwa wa pressure, mamangu ana ugonjwa wa pressure. Mnaamua akifa, mamangu akifa, nawaambieni nyie polisi, nitadili na nyinyi na mtajua kwamba huu ni mkoa wa Mara na nitapambana na nyinyi. Sitakubali upumbavu uliopo katika nchi yetu. Tutapambana taifa. Hii ni nchi yetu ndugu zangu, hii ni nchi yetu. Hii ni nchi. Twende wapi sasa? Twende wapi? Tukimbie nchi yetu? Twende wapi sasa?
Trump, Trump, We Trump, Trump,
Mimi naomba twende wapi? Twende wapi? Naam, nakusikia.
Trump.
Sasa inasikitisha sana.
Kuna jamaa, kuna mtu yuko hapo chini anajiita mkono wa Mungu. Mfate DM huyo mtu. Huyo mtu mfate DM atakupa maelekezo sahihi. Amecomment muda mrefu sana hapo. Mfate DM afu atakupa maelekezo.
Nilikuwa na ushauri kwa Trump.
Mwe unamfahamu?
Trump, na ushauri kwako pia, kama ikiwezekana, picha ya dada yako atumia wanaharakati kama Mange Kimambi na Maria Sarungi na Sativa waanze kuzisambaza mtandaoni kama katekwa katekwa, tuanze kelele. Hata sisi wengine tutaposti kwenye peji zetu, tuanze kelele kuanzia sasa hivi. Unajua polisi wetu wakisikia kelele zimekuwa nyingi, utasikia kesho wanatoa neno, lakini tuanze kelele.
Zangu mimi hayo ndio amenipata ndugu zangu, mzidi kuniombea, mzidi kuniombea ndugu zangu, mzidi kuniombea.
Wazo zuri sana, wazo zuri Martin. Ni kweli nani hii Trump, naomba hiyo picha dadako tutaposti wote sisi hapa, kila mtu aposti, nao wanaharakati wakubwa pia wa Instagram na kokote pale tuposti. Unajua hawa polisi yani tukipaza sauti, umeona, tukipaza sauti pale ndo itasaidia. Umeshaona jamani, naomba tushirikiane wote sisi wanaharakati. Kikimpata mmoja ni tatizo leo la wote. Kwa sababu anavyolalamika hapa, kwa mfano, sio kulalamika tu kutoa taarifa, hasemi tu moja kwa moja kwamba anataka msaada, lakini sisi kila mmoja wetu ndo msaada. Kila mmoja apost kama mwenye akaunti Instagram aweshi hashtag polisi, tuwatagi tuwatagi tuwatagi, tumtafute yuko wapi, yuko wapi, anakosa gani? Ndo hivyo tu ya naomba Trump, naomba hizo picha tafadhali ututumie, na sisi wengine tutapost ma Instagram tunayo huko, ma Facebook tunayo, tuta watag au polisi. Haya, asante.
Na mimi niongezea
Ya Mkomba hapa kuna watu wanaomba kupanda, watu wanifollow hapo.
Kaka Trump.
Ndugu zangu, kaka Vetreni, mkwe makini kaka Vetreni, mnapopanda kwenye live tunashushwa, yani tuwe makini sana. Mimi sitakuwa napanda kwenye live, mimi nitakuwa tu napiga nondo zangu, natuma ujumbe wangu basi. Yani hapa naona tukipanda tu tunashushwa, tunapanda tunashushwa, na watu wanifollow jamani.
Kuna kitu kingine, kwa mfano mtu hapo, kwa mfano mtu unaweza hivi akakutagi jina lako afu akaandika kopa kopa. Kwa mfano mimi nimekutagi hapa alafu naandika kopa kopa, robot inakopa inasaidia, hauwezi kushushwa kirahisi. Si umeona hapa? Kwa hiyo nyinyi hao watu wanaoshushwa, naomba watagi majina yao alafu uandike kopa kopa kwa mbele, yani ni watu ambao wanaopendwa, yani michango yao. Naomba mfanye hivyo hapa chini, mumwandike hapo Trump, mtagi, muandike kopa kopa kwa mbele wote hao, kusudi wasiweze kushushwa kirahisi. Hii nayo inasaidia sana, ilitusaidia sana kipindi cha Mo 29, wale ambao wachangiaji wakubwa walikuwa wanashushwa sana, ukitagi jina lao kwa mbele, ukiweka kopa kopa nyingi wanakuwa safe.
Kaka Trump, kama unanisikia, sijui kama nasikika moderator.
Nakusikia.
Ya, kaka Trump, hiyo ushauri wa kutuma kwa wanaharakati ungefanya haraka ili tukaanza kuisambaza Twitter, Instagram na Facebook moja. Mbili, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni wewe ambaye umetupa kibali nyakati kama hizi, e Bwana, kuingia kwenye harakati hizi za kuikomboa nchi yetu. Ni wewe ambaye umetupa nguvu, ni wewe ambaye umetupa mzigo huu. Umeweka mzigo kwa vijana, umeweka mzigo kwa wazee, wa mama, wote wakitaka kuililia nchi yao irudi mikononi mwao. Nami Bwana ninamweka dada yake na Trump mikononi mwako popote alipo, e Mungu, tunaachilia ulinzi wa kimungu, tunaachilia ulinzi maadui zake, maadui ambao ni mapolisi, makachero, wherever their names, e Mungu, Tunawapiga upofu katika jina la Yesu, tunawapiga ganzi katika jina la Yesu. Kila nia mbaya walio nayo juu ya dada yule, katika jina la Yesu tunaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto ulao juu yao, tunaachilia moto ulao kwa aliyeagiza, tunaachilia moto ulao kwa aliyetoa command, tunaachilia moto ulao kwa aliyemshikilia katika jina la Yesu. Kama walivyoingia kwenye moto akina Meshaki, na ndivyo atakavyotoka akiwa hai, atakavyotoka akiwa na majeraha, atakavyotoka akiwa hajaguswa katika jina la Yesu. Neema yako inakaa juu yake, dada yule inakaa juu yake, ataogofya katika jina la Yesu. Atakuwa na utiisho wa ajabu ambao watashindwa kumshikilia katika jina la Yesu. Pia Bwana, naomba ulinzi kwa kila mwanaharakati, kwa kila mtu ambaye anapiga spana, kwa kila mtu ambaye ana nia ya kuikomboa nchi hii, maana ni haki ya Bwana na wewe ni Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na ukuu wako Bwana ukatawale na kuinua. Tunaomba umoja, umoja, umoja kati yetu, umoja kwa kila mwanaharakati, umoja kwa kila piga spana, umoja kwa kila mwandamanaji, umoja kwa kila mtu ambaye anataka haki kwenye nchi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru na kukuinua. Tunaomba haya Bwana, tunajua umetenda, na ulinzi wako juu ya dada yake Trump uko juu katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Austin, naomba mpigie kinanda. Mpigie kinanda mama ni muombaji. Austin. Asante sana, asante sana.
Sasa samahani, nilikuwa naomba kupanda hapa. Trump, nimejitahidi kumcheki Twaha na.